Akizungumza wakati wa ziara ya kukagua maeneo yatakayochimbwa visima hivyo, mbunge wa jimbo hilo Hamisi Taletale amesema kuwa kata hizo ambazo ziko pembezoni mwa mkoa zimekuwa zikikabiliwa na changamoto ya maji kwa muda mrefu, hata maji yanayopatikana ni ya chumvi, ambapo hatua hiyo ni kuunga mkono dhamira ya Rais Magufuli ya kuwatua ndoo wakina mama ambao wanatumia muda mwingi kutafuta maji safi, hali inayopelekea baadhi yao kuingia katika migogoro katika ndoa zao.
Kata ya Ngerengere na wataalamu wa maji wameweza kutusaidia visima, wamesema wanaweza kuleta visima zaidi ya 7 8 kwenye kata moja. Lakini pia tukaenda Mkulazi wamepeleka visima 2. Sasa hivi tupo Gwata, kama unaona ili jengo, mimi kwa sababu ni mgeni of course sifahamu la nani, lakini nimeambiwa la halmashauri. Wametuambia pia hapa wanatugia visima 5. Hii ni kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu na pia kuishukuru sana serikali ya awamu ya 5 ya John Pombe Magufuli.
Tu. Abdusalum Nana ni mtaalamu wa maji chini ya ardhi bonde la Wami Ruvu, anasema kuwa ofisi ya bonde imeshajiandaa kuchimba visima virefu vitakavyowezesha kupatikana maji baridi na yasiyo na chumvi, huku diwani wa kata ya Ngerengere Kibena Kingu akisema ujio wa wataalamu hao pamoja na mbunge umeleta faraja kwa wananchi na kwamba kero hiyo itakuwa historia kwao.
Kuweza kufanya utafiti wa maji chini ya ardhi ili kuweza kuchimba visima virefu ambavyo vitakuwa na maji yenye ubora, maji yasiyo na chumvi, ambayo ndio hitaji la wananchi wa Ngerengere na jimbo zima la Morogoro Kusini.
Kwa kweli kimsingi leo binafsi mimi kama diwani mwakilishi wa wananchi wa kata ya Ngerengere nimefurahi sana kwa ujio wa mheshimiwa mbunge, kwa sababu kata ya Ngerengere na vijiji vyake vyote vinne tuna shida kubwa sana ya maji. Tunapata maji katika baadhi ya vijiji, kwa mfano Mgude kidogo na Ngerengere, lakini maji yale ni ya chumvi, ina chumvi nyingi sana kiasi kwamba unaweza ukasema hayafai kwa matumizi ya binadamu.
Kutoka Morogoro, Frank Kaundula, EATV.